Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Yosh Testimony, yani ushuhuda wa Yesu Kristo yenye kulitangaza neno la Mungu la ufalme wake hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku, sawa sawa na vile maandiko yanavyosema. Ninakukaribisha leo katika somo letu ambalo linatoka Luka sura ya 8 mstari wa 16 hadi mstari wa 18. Nitakwenda kusoma. Hakuna mtu ambaye akiisha kuiwasha taa huifunika kwa chombo au kuiweka mvunguni, bali huiweka juu ya kiango ili waingiao wapate kuona nuru yake. Kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana kutokea na kutokea wazi. Jiangalieni basi jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa, na yule asiye na kitu atanyang'anywa hata kila ambacho anadhaniwa kuwa nacho. Bwana Yesu alikuwa akifundisha wakati huu amezungukwa na watu wengi, na alipokuwa akifundisha alitoa mfano au kielelezo hiki kizuri sana. Na hapa anazungumza juu ya taa. Anasema kwamba kila anayewasha taa anakuwa na lengo. Lengo lake sio kuionyesha taa, lakini lengo lake ni kupata matunda yanayotokana na taa. Na kwa sababu hiyo basi, kila awashaye taa huweka kwenye kinara chake, huweka aidha juu ya meza au katika sehemu iliyoandaliwa ambayo mwanga wake utatoka na kufikisha kila kona ya chumba hicho au ya eneo husika. Na kwa hiyo anasema kwamba hakuna mtu ambaye akisha kuiwasha taa anaweka mvunguni. Yesu alikuwa anafundisha kwa mifano, ili kwamba kwa kuangalia mfano huo mtu aweze kuielewa siri ile ambayo alikuwa anaifundisha. Yesu alikwisha kuzungumza kwamba wanafunzi wanapaswa kulihubiri neno kama vile ambavyo ye mwenyewe alikuwa analihubiri neno au anatangaza Injili ambayo ni kama nuru ambayo inabidi iweze kuwafikia watu wale ambao wako gizani. Katika mstari wa 17 amesema kwamba hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana na kutokea wazi. Neno la Mungu ni kama taa ambayo linapowashwa linaangaza kila kitu. Neno la Mungu hata mtu anapolisoma, mpendwa mtazamaji, mtu anaposoma neno la Mungu, lile neno la Mungu linafunua yale yote ambayo yako ndani ya moyo. Kwa hiyo kwa neno la Mungu mtu anaweza akamulika maisha yake, akajiona jinsi alivyo na akaona nuru, akapata namna ya kwenda kusahisha maisha yake au kupata kitu ambacho kitampa msaada wa lile ambalo ni hitaji lake. Kwa hiyo neno la Mungu ndilo ambalo ni taa, na wanafunzi wake ambao sasa ndio kama wabeba taa wanatakiwa kuonyesha ule mwanga, kuonyesha lile neno ili liweze kuwafikia wale watu ambao wanapashwa kulisikia. Kama tulivyosoma katika mstari huu wa 18 aliposema, jiangalieni basi jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa na asiye na kitu atanyang'anywa hata kila ambacho anadhaniwa kuwa nacho. Hapa anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba kadiri unavyosikia neno la Mungu ni sawa na jinsi ambavyo taa inavyowaka, au kadiri unavyopata nuru. Kwa hiyo kadiri unavyopata nuru ndivyo jinsi ambavyo unakuwa na mafanikio katika kile ukifanyacho. Unafanya kwa usahihi, unaenenda kwa usahihi kwa sababu nuru ipo. Sasa neno la Mungu ndilo nuru katika maisha yetu ya kila siku, mienendo yetu, maisha yetu ya ibada, hata mafanikio yetu ya maisha katika ndoa, katika kulea watoto, katika familia zetu, katika kuishi na watu wengine, katika kulihubiri neno la Mungu. Tunahitaji neno la Mungu. Kwa neno la Mungu tunahitaji kujilisha kila siku, ambao manake ni kukaa katika nuru. Kadiri unavyosikia neno la Mungu ndivyo jinsi ambavyo unaruhusu ile nuru iwake katika maisha yako. Lakini pia ndivyo jinsi unavyoruhusu wewe pia upate kuwa nuru kwa ajili ya wengine. Na kwa sababu hiyo maisha yako yanatakiwa kuangaza. Maisha yako hayatakiwi kuwa ya siri. Maisha yako na imani yako inatakiwa kuwa wazi, ili na watu wengine pia wapate kujifunza. Na neno au unaposikia neno la Mungu ni kama vile mbegu inavyopandwa katika ardhi. Mbegu inapopandwa inamea, na kadiri inavyomea ndivyo inavyozaa zaidi, inatoa matunda mengi zaidi. Kwa hiyo jinsi unavyosikia neno la Mungu ndivyo jinsi ambavyo ndani mwako kunapandwa mbegu njema ambayo inazaa maisha yenye mafanikio, maisha yenye ushindi, maisha yenye kujitambua. Kwa sababu vyote hivyo vinatokana na neno la Mungu. Kwa hiyo taa iache ing'are, usiifiche taa yako, usifiche maisha yako ya kumcha Mungu yakawa chini ya mvungu. Weka maisha yako ambayo yanakuwa ni mfano na kielelezo, kwa sababu ni maisha yaliyobadilika. Kwa hiyo kama ningelikuwa nasema angalizo hapa ni kwamba umepata nuru katika neno la Mungu. Sasa angaza, usikae mvunguni. Manake nini? Dunia hii imejaa giza nene. Kuna hali ya kutokuelewa mambo yanavyoenda. Dhambi imekuwa kama kitu cha kawaida. Kile ambacho Biblia inakikataza leo hii kimekuwa ndio vitu vya sherehe au vya starehe, entertainment. Neno la Mungu linasema usiibe, lakini kama tuna film, tuna michezo mbalimbali ambayo inachezwa, utakuta wanaonyesha namna ya kuiba, wanaonyesha namna ya kupiga risasi, wanaonyesha namna ya kunyang'anya kitu. Biblia inasema kwamba usizini, lakini entertainment leo, film nyingi ni zinaonyesha matendo machafu, ndio vinaonekana kama vitu vya kuchangamsha, vya burudani. Kwa vile ambavyo neno la Mungu linasema ni dhambi, ndivyo ambavyo dunia inavigeuza, inavifanya kama vitu vya kuburudisha. Kwa hiyo unakuta hata maneno na misemo inaingiza maneno ambayo katika hali ya kawaida mtu asingeliweza kuyatumia. Kwa nini? Kwa sababu ya giza. Dunia ina giza kubwa nene, lakini wale walisikiao neno la Mungu wamepata nuru, ambayo hiyo nuru inatakiwa kuambukiza, inatakiwa kuwafikia watu wote. Na kama alivyoonya hapa kwamba jiangalieni jinsi msikiavyo, mtu asije akafika mahali ambapo akafikiri amehitimu. Hakuna kuhitimu katika neno la Mungu. Kila siku unahitaji kujifunza neno la Mungu, kulisikia, kwa sababu kila siku linahitaji kukurekebisha, linahitaji kukutengeneza, linahitaji kukufanya uweze kukua na kukomaa katika kumjua Mungu na katika kuishi maisha ambayo ni ya maana, maisha ambayo yanaweza yakaleta mafanikio, mabadiliko katika jamii na katika ulimwengu tunaoishi, kwamba watu wakaweza kusikia neno kutoka kwako ambalo linaweza likawabadilisha maisha yao, likabadilisha mwelekeo wa maisha yao, wakapata uzima, wakaondoka kutoka katika maisha ya hofu, maisha ya kutokuamini, maisha ya kulemewa na dhambi, wakaamua kuishi maisha ya kumcha Mungu, kumtumaini Mungu na kuwa na uhakika wa uzima wa milele. Kwa hiyo hakuna kuhitimu katika kulisikia neno la Mungu. Kadiri unapolisikia na kuliamini ndivyo unavyopata ufahamu zaidi, na imani yako inakuwa siku na hata siku. Na kwa sababu hiyo unahitaji kutofikiria kuwa na kikomo. Kuna watu ambao wanafika mahali anaona kwamba nimeshasikia neno la Mungu kwa muda mrefu, sihitaji sasa hivi. Au mwingine anajidanganya anasema kwamba mimi nimekwisha kukomaa. Hakuna kukomaa. Tunahitaji kila siku ushirika. Usiseme mimi sihitaji ushirika. Hapana, unahitaji ushirika wa watu wengine ambao wanamcha Mungu. Unahitaji maombi. Unahitaji kuwa mtu wa maombi, yani mtu wa kumwomba Mungu, mtu wa kumwabudu Mungu. Unahitaji kuwa mtu wa kujifunza. Yote haya unahitaji kwa sababu unahitaji. Unaposema kwamba huhitaji, basi unapoteza. Usipofanya mazoezi, kwa mfano kama wewe ni mtu wa riadha, ni mtu unacheza michezo, au ni mtu ambaye unakimbia mbio, au ni mtu ambaye unajihusisha na mchezo mwingine wote, au askari, ni watu ambao kila siku wanahitaji mazoezi. Ili uweze kusimama katika kazi yako kama askari, unahitaji mazoezi kila siku. Hakuna wakati ambapo unasema kwamba umechoka au umetosheka au umekomaa kiasi cha kutosha. Unaposema umekomaa, maana una retire. Kwa hiyo neno la Mungu tunahitaji kila siku. Mpendwa mtazamaji wangu, neno hili linatukumbusha umuhimu wa neno la Mungu. Kamwe hata siku moja mtu asije akafikiri kwamba hahitaji neno la Mungu. Neno la Mungu tunahitaji kila siku. Tunaposoma neno la Mungu, Mungu anasema na sisi. Mungu anaongea na sisi, anaongea na maisha yetu ya kila siku tunaposoma neno la Mungu. Na unaposoma neno la Mungu usiogope. Mtu mwingine anafikiri kwamba ni neno Biblia labda ni ngumu, sitaielewa. Hapana. Mungu ameileta neno lake katika namna ambayo ni rahisi kueleweka, kwa sababu Roho wa Mungu yupo. Kadiri unavyomaanisha kwamba sasa mimi nataka nisome neno la Mungu, Roho wa Mungu yupo kukusaidia, utashangaa unaelewa. Lakini pia unahitaji vipindi kama hivi Yosh TTV, tunapochambua neno la Mungu tunatoa nafasi ile ya kutafakari neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni la muhimu sana. Na ndio maana anasema kwamba tuangalie tunavyosikia. Utashangaa kwa nini Yesu alianza na taa lakini anamalizia na kusikia, kwa sababu taa ambayo ni neno la Mungu analihusisha na kadiri jinsi ambavyo mtu anatoa nafasi ya kulisikia neno la Mungu, kulisoma neno la Mungu, kulitafakari neno la Mungu, kulitii neno la Mungu na kuliweka katika maisha na matendo. Kwa sababu neno la Mungu lina nguvu ya mabadiliko. Neno la Mungu lina nguvu ya Mungu. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe akiongea na mwanadamu. Kwa mpendwa mtazamaji, kwa neno hili ninapenda kukupa nafasi hii ya kutafakari kwamba je, ninalipa neno la Mungu nafasi gani katika maisha? Kwa sababu nasema mtu yule ambaye anajidhania kwamba anacho kitu, basi hata hicho kitu kichache anachodhaniwa kuwa nacho kitanyang'anywa. Maanake ni kwamba hata neno la Mungu dogo lile ambalo unalo, kama hufanyi bidii ya kumtafuta Mungu na kusikia zaidi, basi hata lile ulikuwa nalo litanyang'anywa, adui ataliondoa. Lakini weka nafasi ya kusoma neno la Mungu, kulisikiliza neno la Mungu na kulitii neno la Mungu. Utashangaa jinsi ambavyo maisha yako yanabadilika kuongezeka siku na hata siku. Takwenda kuomba pamoja na wewe kwamba Mungu aweze kukupa njaa ya kusikiliza neno la Mungu na kulitii katika maisha yako. Mpendwa mtazamaji, baada ya tafakari hii unaweza ukaamua kumpa Yesu maisha yako kwa kuliamini neno hili, na Yesu Kristo atakusamehe dhambi zako, maana anasema katika neno lake kwamba njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zako, na kwa sababu hiyo ukitubu dhambi zako atakusamehe na kukupa maisha mapya. Kama umemaanisha na unataka kumpa Yesu nafasi katika maisha yako, fuata sala hii. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako.
Nimetambua kwamba ninahitaji neno lako katika maisha yangu. Nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi na siwezi kujiokoa mwenyewe. Ninaomba e Bwana uweze kunisamehe dhambi zangu. Ninatubu dhambi zangu. Ninaamua kukufuata wewe. Nitakase Mungu, nisafishe, nifanye kuwa mtu mpya. Kuanzia sasa Bwana, unifanye kuwa kiumbe kipya sawa sawa na neno lako. Asante kwa ajili ya kufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, na asante kwa ajili ya kazi ile ambayo ulikamilisha pale msalabani. Ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umefanya sala hii, mpendwa mtazamaji wangu, Mungu ni mwaminifu ambaye anauona moyo wako. Neno la Mungu ni kweli, na unapoomba sawasawa na neno lake unapokea. Mungu akubariki. Endelea kutazama vipindi vyetu vinavyoendelea katika jina la Yesu Kristo. Amen.